Jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Vikao vya Bunge vinaendelea jijini Dodoma ikiwa ni siku ya pili ya mjadala wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2023/2024 ambayo imeomba kiasi cha shilingi bilioni 119. Maombi haya yaliwasilishwa Mei 4 mwaka 2023 na waziri mwenye dhamana Ashatu Kijaji, ambapo aliliomba Bunge kuidhinisha kiasi hicho. Wabunge wameendelea na mjadala na huu ni miongoni mwa michango ambayo imetolewa bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaenda kwenye mchango wangu, nami naomba kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake mzuri, uongozi bora, uongozi unaonesha matumaini na dira thabiti ambayo inaonekana kabisa kwamba nchi yetu inakwenda kuendelea na inaondoka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Vile vile naomba nimpongeze Dr. Ashatu Kijaji, waziri wa wizara hii, pamoja na katibu wake mkuu kwa kazi nzuri na uongozi mzuri walionao kwenye hii wizara. Kwa kweli tunaona mambo yote ya uwekezaji, viwanda na biashara yako consolidated na yanachakatwa na kuratibiwa kwa pamoja katika namna ambayo kwa kweli tunaona kwamba taifa letu linasogea mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, tokea asubuhi wabunge wa Tanga, Pemba na wengine kutoka kanda ya Ziwa wametoa michango yao kwenye sakata la uuzwaji wa kampuni ya Tanga ambayo inataka kutwaliwa na kampuni ya Twiga Cement. Yamkini watu wengi wamevurugwa na michango mbalimbali inayotolewa na pande mbili tofauti zenye mawazo tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania tokea mwaka jana wamekuwa wakifuatilia jambo hili kwamba mtu mwenye hisa zake Tanga Cement anataka kuuza hisa zake kwa mtu ambaye amemchagua yeye kwa sababu anazozifahamu yeye. Mnunuaji anataka kununua zile hisa. FCC, Fair Competition Commission, wamefanya uchunguzi na kuja na mapendekezo ya namna bora hili jambo linavyotakiwa kufanyika. Wapo wadau wengine, chama cha walaji na chenyewe kikaenda mahakamani kushitaki kwamba zoezi lile libatilishwe, na mahakama yetu ambayo inafanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria ambazo tulizitunga sisi wenyewe hapa bungeni, na yenyewe imetoa hukumu kwamba zoezi lile lisiendelee. Lakini mwaka huu mwezi wa pili tumeona FCC tena wametoa tangazo kwenye gazeti la Daily News kwamba mchakato ule uendelee kama kawaida. Mimi sipingi kwamba mtu mwenye hisa zake asiziuze, lakini tusiignore mawazo ya wabunge, wananchi na walaji ambao tokea asubuhi wamesimama hapa wakapaza sauti na kuonesha wasiwasi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Ngara sisi simenti tunanunua shilingi 24,000 inayotokea Dar es Salaam. Simenti inayotokea Tanga huko ambako wanataka kuuza share tunanunua shilingi 22,000. Simenti kuizalisha kwa siku moja kiwanda kinaweza kikazalisha hata mifuko 5,000. Lakini sisi wakulima ili tuweze kupata fedha tunalima mahindi. Kuvuna mahindi ni miezi mitatu na siku nyingine zinaongezeka pale kutegemeana na mbegu uliyoipanda. Debe moja la mahindi nikiliuza ilitakiwa niweze kununua mifuko mitatu hata minne ya simenti. Kwa mimi mwananchi wa chini, ili niweze kujenga nyumba nzuri na niweze kutumia saruji, maana yake ni kwamba kilimo ninachokifanya, ninachokivuna hakitoshelezi kwa sababu bei ya bidhaa ziko juu ikiwemo saruji. Wasiwasi wetu tunaoupata ni kwamba kwenye mchakato huo wa mauziano inawezekana kabisa anayetaka kununua pengine ipo siku, kwa kuwa yeye wameshatuambia FCC kwamba huyu akishanunua atakuwa na share kubwa kwenye soko, anaweza kafanya chochote. Akitaka kuwa wadogo anaweza kashusha bei, akitaka kupata faida kubwa anaweza kupandisha bei vile yeye anavyoona inafaa. Hilo hatuwezi kuliona, lakini vile vile anaweza kapunguza uzalishaji ili kuwe na scarcity, halafu bei iweze kuongezeka. Hayo yote tunayoyazungumza ni vitu ambavyo tunavifikiria. Yamkini serikali yetu kupitia kwa Dr. Ashatu wameshaingia kwa undani kwa upana wake kwenye hili jambo. Mimi ninaomba kuishauri serikali Naomba kuishauri serikali, hivi kuna shida gani hii wizara ikitupa semina wabunge wakatukalisha pale Msekwa tukaelewa undani wa hili jambo? Kuna shida gani? Kwanza sikumbuki kama wamewahi kutupa semina. Ushauri wangu wa kwanza, ninaomba hii wizara watuletee taarifa ya kutosha, watueleweshe mchakato mzima ulivyo. Ninaogopa kwamba wananchi wangu wa Ngara na mimi nikiwemo tunanunua bidhaa kwa gharama kubwa sana. Nimeambiwa Tanga simenti wananunua shilingi 15,000 mfuko, lakini sisi Ngara shilingi 24,000. Wote ni Watanzania ndani ya taifa moja. Ninaomba busara na hekima zitumike katika jambo hili kuhakikisha kwamba huko mbeleni miaka minne mitano inayokuja Watanzania wasianze kutuzodoa na kutukumbusha kwamba wabunge walisema mle bungeni kwamba hili jambo lingeweza kuleta athari kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana FCC ama taasisi yoyote ndani ya serikali iweze kupewa mamlaka ya kufanya regulation ya bidhaa za ujenzi ikiwemo saruji na nondo. Kuna kipindi unashangaa nondo inauzwa shilingi 18,000. Unakwenda dukani baada ya miezi miwili unashangaa nondo ya milimita 12 inauzwa 22,000. Bei zinakuwa zinabadilika badilika. Sasa sijui regulator ni huyo huyo FCC ama ni sijui ni nani, lakini niombe serikali itazame kwa upana wake namna ambavyo hizi bidhaa za ujenzi ikiwemo saruji na nondo ziweze kuwa regulated kuhakikisha kwamba Watanzania hawaumii kwenye kununua bidhaa ndani ya taifa lao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie mchango wangu kwenye eneo la Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, uvumbuzi wa makaa ya mawe Mchuchuma ulifanyika mwaka 1860. Ninazungumza miaka 163 iliyopita. Wajerumani walikuja wakavumbua makaa ya mawe. Vivyo hivyo uvumbuzi wa chuma ulifanyika mwaka 1898, miaka 125 iliyopita. Wazungu wakavumbua wakaondoka. Nchi yetu kupitia NDC wakatafuta mwekezaji, wakatangaza na kajitokeza makampuni 48 kubidi. Kati ya makampuni 48 ni kampuni moja tu ya Kichina ilionyesha uwezo mkubwa, ilishinda tenda kwa kuomba kufanya miradi yote miwili ya chuma na makaa ya mawe. Haya, mkataba ule ukiusoma unakuta una changamoto. Kwanza kwenye ule mkataba kuna partner ambaye hajulikani, ni ile kampuni ile ya Kichina wa Tanzania and others ambao unknown, yani hao hawajulikani, wako kwenye question mark. Lakini nchi yetu ikapata 20% kwenye ule mkataba. Mbali na hilo, huyu Mchina katakiwa kuleta dola milioni 600 ili fedha hiyo part of it, sehemu yake itumike kwenda kutoa fidia kwa Watanzania wakule Ludewa. Kwa bahati mbaya mambo mengi hayajafanyika. Nampongeza mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha ili fidia iende kutolewa kwa wale wananchi. Lakini utafiti ulifanyika kwenye lile eneo, leseni kapatikana akapewa Mchina, na leseni imepatikana baada ya mkataba kuu umesainiwa. Sasa hivi kweli hatuna uchungu? Mali ameigundua mzungu, mikataba tumewapa watu wa nje, hata leseni tumezichakata sisi wenyewe, zote tumepeleka nje. Watanzania, hakuna Mtanzania hata mmoja amepewa leseni pale. Mzigo wote, leseni yote wanamiliki wale wa China. Lakini kwa bahati mbaya ziko taarifa kwamba kampuni ya Kichina sasa imemilikiwa na jimbo la Sichuan. Ninaomba kuishauri serikali, makaa ya mawe ni dili. Ukiwa na mali hauna sababu ya kuhangaika. Nimeambiwa Mchina amekuja sasa hivi wako hapa Tanzania, lakini yule original mwenyewe hayupo. Kuna wengine wamekuja, pengine ni wale others. Na unaweza kukuta na mimi nikikomaa kwenye wale others naweza nikawa ni mimi mwenyewe, maana wale hawajulikani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuishauri serikali, wakati wa kuvuna na kuuza makaa ya mawe ni sasa. Tufanye negotiation. Tufanye negotiation ikamilike, wakidengua dengua tumeshalipa fidia, leseni zikatwe pale, Watanzania wapewe. Ndugu yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, makaa ya mawe sio kitu cha kubembeleza bembeleza kama ilivyokuwa zamani. Unachimba hapo hapo, mteja yuko hapo hapo, serikali inauza hapo hapo, tunaingiza pesa hapo hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa serikali ichukue mawazo haya, Tuanze kuchimba makaa ya mawe na chuma sasa baada ya kumaliza negotiation, na hata ikishindikana hiyo negotiation, serikali ichimbe, Watanzania wachimbe, tupate pesa ndani ya nchi yetu, Watanzania tutajirike. Naunga mkono hoja. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.